Tunakuwa na furaha kubwa kama vile baba yetu Dwaye ameweza kusema ya kwamba wageni wamefika. Ni kweli kufuatana na maombi yenu tumefanikiwa kufika, hata kama haikuwa vyepesi, lakini tuliheshimu mwaliko ya kurudi nyumbani kuwaona, na furaha yetu pia ni kubwa kuona na nyinyi mko pale, tunajengwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Na nitawaonesheni timu letu vile tunafanya kazi katika huduma hii ya kimishonari. Mungu ametuneemisha sote, tumefika bila kukosa mtu, na nitawasimamisha wote wajongee hapa karibu yangu ili tuseme mara moja kuliko ni kwenda moja moja, inachukua muda. Ninamkaribisha Pastor Rame, Pastor Hasani Rame pamoja na madame na muungeni wetu Pastor Hanson. Mwache sote tufike hapa karibu ya mzee, alafu niposa tuoneshe mkutano mara moja vile tumejipanga. Basi kwa kifupi, ninaitwa mimi mwenyewe Pastor Kahindo Kasinde ambaye ninaishi katika nchi ya Ulaya mahali wanaita Holland au Peiba. Ni hapo mimi mwenyewe ninaishi. Na karibu yangu kuko mchungaji mwalimu wetu ambaye ametufundisha semina, Pastor Rame, yuko hapa akikaa katika nchi ya Rwanda, Kigali. Bwana asifiwe sana. Ngambo yake ya kushoto tunaona kumekuwa mpenzi wake amena, Madame Mama Dorcas ambaye ni mwalimu ametufunza jana asubuhi. Haleluya. Basi tukienda ngambo nyingine mnamuona, acha niite kwanza dua yako hapa pia. Sisi katika injili tunapotembea na huyu mzee partout fasi yote ninaenda, ninamuita doyen wetu mu departement ya waevangelisti. Haleluya. Mchungaji Hasani kutoka South Africa, na yeye ameweza kuruka ndege na kupata kufika hapa ili kwamba tuwe sote katika mkutano, na Mungu amemwezesha, tuko pamoja na yeye. Haleluya. Basi karibu yangu kuna mtu ambaye hamjawahi kuona sura yake, ni mgeni kabisa. Yeye sasa ni mgeni tena kuliko sisi, sababu ni Mkenya. Sisi ni Wakongolezi, Wakongomani, yeye ni Mkenya. Vivyo hivyo anaishi karibu yangu huko Ulaya, kwa nchi wanaita Norvege. Amena. Kwa majina anaitwa Pastor Harrison ambaye anaishi Norvege lakini ni Mkenya, na mimi ni Mkongomani ninaishi Holland. Na wengine sote ni Wakongomani. Kwa hivyo kwa kifupi tunasema asante na tunawasalimu na mpokee salamu zetu. Wote tulipita Burundi, tulifanya mkutano, Holland tulifanya mkutano, Denmark tumefanya mkutano wa hii program na tulimaliza, wametuma salamu.
Amen, amen. Taimba wimbo ikiwa unaweza ukasikia kuimba pamoja nasi, haijalishi lugha, lakini ujisikie kuimba, sababu unachokiandika duniani unaweza ukashindwa kuimba, lakini mbinguni sote ni waimbaji. Kwa hiyo Mungu awasaidie na mkawe pamoja nasi jioni ya leo katika wimbo. Jésus est, Jésus est, Jésus je t'aime, Jésus est, Jésus est, Jésus est, Jésus je t'aime, Jésus, Jésus, Jésus est, Jésus est, Jésus je t'aime, Jésus est, oh Jésus est, Jésus est, Jésus je t'aime, Jésus, je t'aime, Jésus est, Jésus est, Jésus est, Jésus je t'aime, Jésus est, habillé, habillé, habillé,
Nimeunda hii picha inatuambia nini? Katika mviringo wake wa ndani inasema ya kwamba kiongozi ni nyota. Haleluya! Kiongozi ni nyota. Wewe kama kiongozi uko nyota. Tumezaliwa na ndani mwetu kuna mtu anayeitwa kiongozi amelala ndani. Tumezaliwa na ndani yetu mna mtu jina yake kiongozi amelala, yuko ndani. Sasa inabidi kumwamsha. Kuna watu watakufa ni wakufuata tu viongozi milele, sababu wameshindwa kuamsha kiongozi anayelala ndani mwake. Sababu neno la kwanza ambalo Mungu aliambia Adamu lilikuwa nini? Tawala, si hivyo? Na ndani ya tumbo ya Adamu tulikuwa si wote, yaani sote ni watawala, lakini kuna kipindi ambacho unashindwa kuangaza ile nyota yako, sababu kiongozi ni nyota. Basi kwa wale ambao wamekuwa viongozi, wameangaza nyota yao. Niko nasema kiongozi hapa, tuende pamoja. Msikuwe tu mnasema hapa viko wanasema maana yake wa pastor ni nyota. Kila mtu anaongozaga kikundi, si vile? Ile kundi ndogo yenye unaongoza wewe uko nyota katika ile kundi ndogo. Haleluya! Hata katika jamaa yako, baba kama kiongozi unaongoza wale watoto na mke, uko tayari kiongozi na unapaswa kuwa nyota, lakini inakubidi uelewe ya kwamba uko nyota ya pembe tano, pembe tano ambazo ndizo watu aina tano wanaopatikana katika kundi. Hata mu watoto uliozaa wako ndani, hata mu watoto uliozaa, jua ya kwamba utapata hizi pembe zote, utapata hizi pembe zote. Pembe ya kwanza katika kundi lote munakuwaka hawa watu. Kwa kila kundi muna watu ambao wanaitwa wasioegemea nafasi. Mnanielewa eh? Munakuwaka wa neutre. Hata umuuliza anakwambia mfanye vile mtaona. Mkimwambia na wewe waza kidogo, anamwambia nyinyi ndio mliwekewaga kuwaza hivyo. Mweye mvyenye mtasema sie tutaenda tu. Mkundi mnakuwaka huwa banete, hakuna kwenye wanashikia, wako tu, wako tu hapo. Aina ya pili ya watu ambao wanakuwaka katika kundi, niko ninaenda hivi, ni wafadhili. Wafadhili maana yake wa support, watu ambao wana support maono, wa bienfaiteur wa maono. Yeye hasumbuki na vitu jinsi viko vinaenda. Mungu amemweka mule atoe tu support yake. Mkimwambia tuna haja ya franga fulani, anagusa. Mpinzani akipita anamwambia, jua nini ulitoa tena zile franga vraiment, na unaona vitu haviendeki kule. Nimetoa kwa hiari, Mungu ameniambia tusukume kazi ya Mungu mbele. Yeye ni hivyo tu. Anasapoti pia mawazo ya kiongozi kwa vyote, kwa nguvu na mali anasapoti. Hawa hawakosagi katika kundi. Sema amena. Nikuibie siri eh? Ukishaona wasapoti katika kundi, ambatana nao mu development, vitaendelea. Wasikilize wakati wanaleta mawazo Ya maendeleo. Waambie mfanye, watafanya vitu vya ajabu, sababu Mungu amewaweka pale ili kungarisha ile nyota yako kwa miradi, kwa pesa na kwa nguvu zao jinsi wawezavyo, ili wewe kiongozi upate kuinuliwa. Hata wakifanya wao wenyewe banavitiaga tu kujina ya nani? Ya kiongozi. Tuko pamoja? Aina ya tatu, ninafika kule juu, wanaoambatana na kiongozi hawakosaki marafiki wa karibu wanaofanya kazi na kiongozi wao, wasapoti, wanaleta pesa, wale wanafanya kazi. Hawa ninawaitaga mimi vipofu wa kiongozi. Kwa nini nawaita vipofu? Sababu wao wanaendaga tu. Kiongozi akisema tufanye hivi, wanafanya. Kiongozi akisema tufanye hivi, wanafanya. Kiongozi akisema tufanye hivi, wanafanya. Yaani wako wanatumika kila chenye kiongozi anasema, na ndio maana unasikiaga mara kwa mara unasema ule ni main droite ya nani? Ya kiongozi. Njoo ile ngazi. Msimguse ule, ni main droite ya kiongozi. Ukikuya hapa na kwamba ile ndio mfuko ya kiongozi. Si ndio hivyo eh? Ukikuya hapo bale mubache hebo ubambie usibambie wanavionaga tu hivyo hivyo. Ni banetre. Baadaye tunakuja huku wanaofurahia tu uongozi, wasempatiza. Wanaofurahia tu uongozi. Hawa wasempatiza kazi yao ni kutetea kiongozi tu. Munafika mkikundi, munaona na uongozi wa ule lele mkwaya tutafanya hapana, ye mweya mkwaya ule mtu mko mnamchukilia nini? Iko bien, iko hivi, iko wana sympathize tu. Ukimwambia watoe, hii siku niko na mashida mingi, haiwezi wezekana. Tufanye kazi, niko busy, sina wakati. Lakini ukisema tu ule uongozi, wao wako tayari kutetea. Wao wako tayari kutetea. Kwambia hapana, sio uongozi mbaya, sio uongozi hivi hivi hivi. Na wa mwisho ndio hawa hapa wanaitwa wapinzani. Upende usipende, hizi kundi tano zitakuwa tu, na hakuna siku tazielimine. Uwe malaika. Bo, acha niseme Mungu si njo Mungu eh? Kundi ambayo hatuwezi penda hapa ni ya wapi wa Mungu? Sio wapinzani, si njo Mungu hana nabo. Mungu hana nabo. Sasa wote enda piga magoti, Mungu niondolee wapinzani, Baba niondolee wapinzani. Yeah, uko wrong, uko akote. Hivyo uko naomba waondoe, ndio wanakuyaka wanajimultiplier par 10. Sasa uko nasema waondoke, ndio wanakuya ba mingi, kisha unaanza shangaa. Hizi ndizo kundi ama watu wanaokuwa katika kundi. Wako wa aina tano, na wewe kiongozi ni wa sita. Na inakubidi uwe unajua hii kundi yote jinsi naibeba, unawakategorize. Unasema aba ni waopoza, aba ni banetu, aba njo bafinancier, aba ni basympathisant, na hii groupe njo tuko pamoja. Ukishajua kuwakategorize vile, utajua niko namsalimia huyu lakini ni opoza mkundi, niko nasalimia huyu lakini huyu ni net, hana msimamo. Niko nasalimia huyu lakini najua ananisympathizaka tu, hanisukumaki kwa pesa, ananimuita haonekana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie.
Ni hawa tano, watu tano, aina tano.